Sasa hivi ni saa 7 hii. Unaona? Saa 7 hii. Mwanamke haja, yaani wewe mtu, yaani wewe wanawake tunaoa sasa hivi hawa. Wewe ikiwa saa 7 juu ya kwenye alama ugali. Kwanza tunaanzia saa 2 juu ya kwenye alama chai. Saa ngapi hiyo? Saa 7 juu ya kwenye alama ugali. Sasa wewe mpaka sasa hivi. Usipoemea sasa maneno maneno. Oh, sijui wewe unajua wao huyo mwanaume. Yaani mimi huyo mwanamke nisingemuoa mimi.
Mume wangu. Pole baba, umesubiri sana. Nilikuwa namalizia kuni nazo zinasumbua. Mvua nayo ndio hivyo tena babangu. Pole babangu.
Ah.
Odi.
Karibu, karibuni bwana.
Tuyangu.
Karibuni, mmefikia kwenye nyakati nzuri.
Jamani, tumezaliwa kwenye kipindi cha mavuno.
Hodi hodi hodi.
Kipindi cha mavuno.
Hodi.
Habari.
Nzuri. Wewe mama nani leta mna nini maji huko bwana wageni.
Naleta, naleta.
Tunapata wageni huku.
Na karibuni.
Asante.
Karibuni.
Wageni hao.
Naleta.
Jamani.
Angalia utakanyaga simu na wewe nayo unashindwa kuweka vizuri.
Nilikuwa natoa mume wangu.
Wewe unapita vizuri sio mmemuona, unaona unakanyaga simu.
Karibuni jamani.
Asante. Mboga za majani siku nyingi, mbona kisamvu hiko?
Samahani.
Nimekiona.
Hichi kisafu.
Kisamvu jamani.
Karibuni.
Kisafu. Kisafu cha nani hicho? Cha nani huyu?
Karibuni jamani.
Sisi
Naosha kwanza wageni. Naosha kwanza wageni.
leo michips chips hamna leo, ugali huo.
Ugali.
Karibuni.
Asante.
Karibu mume wangu.
Ugali, ugali, ugali.
Karibuni.
Wewe nani wewe Yusufu? Yuko wewe Yusufu njoo mara moja. Mpokee mgeni hapo ananipigia simu hapo. Maana tunakwenda kwa timing hapo. Hebu nipokelee mgeni wangu hapo. Mwelekee tulipo.
Karibuni.
Karibuni. Sasa wewe ngoja.
Mmefikia pazuri.
Wewe nani?
Jamani, tumezaliwa msimu mzuri sisi, sio
Be.
Msimu mzuri.
wa kiangazi.
Kama kijijini.
Ah, Bismillah.
Bismillah.
Karibuni. Hamjasali wapendwa.
Ndio Bismillah ni nini?
Bismillah.
Ah.
Aha.
Bismillah sikusali.
Mama nani? Kamboga kanavutia kwa macho.
Karibuni sana.
Mimi nakula kama majani.
Jamani.
Hapa chumvi haitoshi.
Haitoshi. Mbona nimeweka mume wangu?
Weka chumvi bwana, leta chumvi. Wewe chumvi, chumvi inatosha. Eti nimesha chumvi inatosha.
Iko sawa.
Kama iko sawa.
Hamna chumvi haitoshi, tungeweka chumvi kidogo.
Inatosha.
Ngoja tusubiri tuweke chumvi. Mge nani kwanza tuweke chumvi.
Subiri chumvi.
Tusubiri chumvi hapo. Twende kwa pamoja.
Sawa. Sawa.
Wewe mama nani, lete basi na pilipili.
Naleta mume wangu.
Nayo. Weka hapo.
Mume wangu chumvi inatosha.
Natosha. Hapo chumvi itakuwa safi hapo eti.
Inatosha.
Na pilipili kidogo. Yaani nakwambia hivi.
Pilipili mbona inatosha?
Ilikuwa sawa tu.
Pilipili inatosha, ilikuwa sawa.
Wewe unajua sasa hivi. Yaani unajua
Lazima tuchachuke kidogo.
hapa sasa ndio inakuwa imetolea.
Ila hii ya kijijini yenyewe usiweke kwa kweli.
Inakuwa imetolea. Inakuwa imetolea. Twende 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 twende. Go to go.
Sana tutaenjoy sana leo.
Utaenjoy kwa kweli.
Hii mboga
Nasikiaje kitu hiki?
tamu.
Chumvi nyingi mume wangu.
Kwenye kisamvu inatosha.
Mboga za majani unajua zipendezi chumvi nyingi.
Itakuwa inatosha. Chumvi nyingi haipendezi.
Inatosha.
Hiyo itakuwa ndo alright. Mimi ndo uraji wangu huu.
Ango inatosha.
Na pilipili kidogo.
Kapilipili hadi mafua. Sema mimi nilikuwa nimeshiba, nilikuwa na hamu na chips leo. Nimeonja mboga za majani imetosha.
Umependa?
Nimependa sana. Mama asante.
Asante kushukuru. Si, karibuni endeleeni.
Mimi asante inatosha.
Mume wangu umeweka chumvi nyingi.
Kaka sitaenda kununulia chips eh?
Nitaenda.
Nimeshiba.
Kwa mnanawa.
Asante.
Wanawisha.
Tumetoka nyumbani tumekula.
Nilisema tu nikifika nitaonja. Si unajua kukataa kula ugenini vibaya.
Ni kweli.
Unaweza wakasema umeona chakula chetu chaje?
Kukataa kula ugenini.
Yes.
Kwa maana sasa hivi
Tulikuwa tunapita tu tukakuta chakula tukaona sio
Tunaenda.
tungeendelea kidogo.
vibaya. Asante, asante, inatosha jamani.
Jamani, hawa mjaupenda ugali.
Ugali mtamu, mboga nzuri.
Mboga mnaonaje mboga?
Nimeonja, nimesalimika, nimeshiba.
Kila kitu kitamu, kila kitu kitamu.
Karibuni sana.
Kwaheri.
Sasa mkoo wangu tutaonana basi. Karibu sana hapa ni nyumbani bana.
Sawa.
Jisikie kwa sana. Basi sawa.
Kaka, mama,
Hatuwatoi sisi tunaendelea kwanza.
Haya.
uendelea kula.
Haya, asanteni.
Sawa, siku nyingine.
Haya, karibuni tena.
Haya. Haya.
Haya.
Munira umekuwa sasa hivi.
Eh,
Amekuwa
Zamani kwa kadogo kadogo hivi.
nimekuwa.
na kamenenepa.
Nimeona na kawimbo kako kale kanani kale. Kale kawimbo kako kale twaje kale.
Kale, I never know.
I never know.
Ka Kiingereza.
Kwa umecheza ni msanii mkubwa huyu.
Mungu pilipili.
Mbafu zao wao. Wajingani wanajua ugali nipo utoa mimi.
Ndio sasa na mimi utakuniua.
Kimya kimya wewe anakuwa. Mimi naongea.
Mimi nimewashwa.
Kimya bana. Nikiwa naongea na kitu unakuwa msikilivu. Mimi ndio natoa maelekezo, director information and fooding. Wewe unataka kuleta upumbavu hapo.
Yaani ulimi umetaka kukatika.
Hichi ni chakula wewe. Wewe una chakula unaagiza unakuja bigine vitu vinatokea wapi? Wengine piga mpaka mwisho hapo.
Yaani ulimi umetaka kukatika kwa kweli.
Wewe unazungumzia wewe kati ya mboga nyingine, toa hizo mboga zako. Cheki technique hiyo.
Ila uko vizuri.
Inaitwa salt technique. Kwa lugha ya Kiswahili wanasema chumvi and pilipili technique.
Na nimejitahidi kuunga mwenzangu kurosti.
Tumewakomesha kumbavu zao.
Tumewanyooshaje?
Sema kisamvu ndio tumepata hasara. Kuna kisamvu.
Tasikikwa kidogo. Kata kidogo.
Abantu sire. Utakulazimisha vipi?
Mungu unanimalizia, kata kidogo kidogo.
Hebu kata pilipili. Kata pilipili.
Mimi sili pilipili.
Kalete sasa, mimi nataka nile, unalazimisha.
Mimi sili pilipili mume wangu jamani.
Unapotumwa si unatakiwa una nini uende pilipili.
Mimi sili pilipili kwa kweli.
Why basi?
Basi kula mwenyewe, mimi sili pilipili.
Kaleta pilipili basi, unatumwa utaki kusikia. Basi maji ya kunywa, ende maji ya kunywa basi. Fundishe wewe. Hapo unakuta ngoma draw. Issue is not a variable.
Mume wangu. Umemaliza chakula chote jamani. Mimi nakula nini sasa?
Wewe unawatetea wale.
Mimi sijawatetea, tumenituma maji.
Mimi dharau sipendi. Unapoambiwa kitu fuata masharti.
Mimi si nitakufa njaa. Sasa mimi nitakula nini jamani? Mbona unakula tena? Unibakizie jamani. Bora urudi kwetu. Siwezi, siwezi.
Hata leo rudi, hata leo.
Siwezi nasema. Mimi siwezi kuishi na mwanaume wa hivi, siwezi.
Yaani hata ungerudi leo. Yaani hata leo ungerudi ungenisaidia sana.
Maji na yenyewe umemaliza. Sasa tutaishije humu ndani?
Hapa ni ndani.
Nishachoka mimi tabia za mwanaume wa hivi. Nimechoka na nitaondoka nikuache.
Yaani hata leo leo. Sijui unachelewa nini? Ndio unafuata.
Mimi naondoka naenda kwetu.
Si uende.
Nimechoka mimi.
Nimpigie na mangi hapa nitafute mchele kilo 2.
Ndio tunaopika usiku.
Wewe unasema unaondoka.
Mimi nimekwambia naenda kuosha vyombo.
Ah, kuosha vyombo. Basi kuna unga kidogo huko ndani mle unapika na ndagaa.
Usiku tena ugali.
Jamani, kwani kuna ubaya gani?
Maisha hivyo hamna. Kila nikimeza vimezeki, umeniwekea pilipili.
Basi sasa si ameisha.
Mimi nimechoka haya maisha.
Ya sawa. Yeye unafikiri kuolewa? Hebu wewe nikikuacha hapo utahangaika wewe. Wewe mwenyewe nimekuwa kwa mkopo. Babako kila siku anapita pita hapo, oh bana kale kama mahali. Wewe unafikiri wewe. Wanawake nyenye. Aha. Siku nyingine wewe unasikia ninachokuambia. Ukiona wageni wamekuja unapata formula. Nikikwambia fanya hivyo na usilete mambo ya ubishi ubishi. Ukileta ubishi mwendo ni huu huu.